Kama unajua unaumwa na magoti, kama unaumwa na magoti, tunaenda straight to the point. Chukua kalamu na karatasi, manake kwa comment section itakuwa ngumu kunijibu. Hii ni freezer tumeifungua, sawa? Hii ni freezer tumeifungua. Chukua kalamu na karatasi uweze kujitibu miguu yako mwenyewe biidhnillah, sawa? Nataka uchukue mkia ya mbuzi. Hii ni mkia ya mbuzi. Hii ni mkia ya mbuzi. Sawa? Hii ni nyama, ni mkia ya mbuzi, ni mafuta ya mbuzi. Sawa? Mkia ya mbuzi. Ukishachukua mkia ya mbuzi, wacha nikuonyeshe. Ukishachukua mkia ya mbuzi, si unajua mkia ya mbuzi? Chukua turmeric. This is fresh turmeric, eh? Turmeric. Fresh turmeric. Ukishachukua fresh turmeric, chukua pilipili manga. This is black seed. This is black seed. Pilipili manga. Sawa. Ukishachukua pilipili manga, baba mwenzangu, na hii kama wewe ni mwanaume tutaitumia kwa ile upande ingine na kuambianga. Ile upande ingine. Ile upande mwingine. Chukua ginger. Chukua ginger, eh? Sawa, umechukua ginger. Twende na mutaratara. Twende na mutaratara. Wacheni nichukue, iko wapi ingine? Twende na mutaratara. Hata ndio hii. Mi hata sitafutangi vitu sana. Huku kwa Waiguru ananunuanga zake na mi nanunua zangu. Za Waiguru zinakuanga hapa, zangu ndio ile. Hatusumbuanangi na Waiguru. Ehe, chukua hii cloves. Chukua cloves, eh? Ukichukua cloves, unaweza ukakuwa na nini? Mafuta ya olive. Manake olive inahitajika babangu. Unaweza ukakuwa na mafuta ya olive. Hauna? Chukua basi ya black seed, manake tunataka mafuta kama hayo matukufu. Chukua ya black seed, sawa? Ukishachukua, kata nyama, kata hiyo mkia ya mbuzi. Elonga, kata. Ukishakata, chukua mafuta ya olive oil na moto kidogo. Yaani utachukua nini? Hii ni moto, lakini upunguze moto hata ukiweza kuweka kitu pale ya kufanya ile moto ikue ndogo kabisa. Alafu uchukue hizi usibonde. Sawa? So unaweza utaziweka zikiwa hivi ama utafute. Mi nakwambianga mi ndio Dr. Kalongolongo. Hamna mwingine. Hamna mwingine. Hizi ni dry. Hizi ni dry. Turmeric. Hii ni dry. Na inakuanga mzito dry. Ukitaka nini? Ukitaka, unajua hii ukitaka dry ni sawa, na ukitaka yenye sio dry ni sawa. Hata nikuonyeshe dry yake. Hii ndio dry. Hii ni, this is dry nini? Ginger dry. Ukitaka unaweza ukaweka dry. Sisi vitu unaweza ukakausha tu wewe mwenyewe, si ndio? Ukishakausha hizo vitu sasa, mafuta umeiweka low, moto kidogo kabisa, ukaanza na zeti zaitun, alafu uweke hiyo mafuta ya mkia ya ng'ombe. Sasa itaanza kumelt. Sawa. Kipindi ambayo hiyo mafuta ina melt na moto kidogo kabisa, mamangu, babangu, ndio utaweka hizo viungo zote nimekuambia. Turudie tena ndio usiniambie umesahau. Ndio nimekuambia uchukue kalamu na karatasi ujitibu. Ujitibu magoti. Hiyo mafuta utakunywa na utajipaka. Na wanaume ama mtoto wako mwenye unaona uume wake umesinyaa, apakwe, apakwe, lakini kama we ni baba mzima unapaka wakati umetulia, Joni ametulia, hana maneno. Mpake haraka haraka kabla hajagundua ni nini unafanya. Mpake massage, sawa? Tumesema unachukua turmeric, unachukua ginger, unachukua karafuu, sawa? Mafuta ya olive na mkia ya kondoo. Shido idhano, vitu tano. Wacha hiyo mafuta na moto kidogo.
Alafu ikisha melt hiyo mafuta, hiyo mkia mbuzi, unajua tunataka imelt. Ikisha melt sasa utachukua sufuria uweke maji moto, na hiyo mafuta utaweka kwa sufuria nyingine. Sasa uache hapo kwa moto kidogo sana, ndio kila kiungo ingie ndani ya kingine. Sijui kama tunaelewana. After hapo utachuja mafuta yako, ambayo hii mafuta utakuwa unachukua kijiko moja ukiamka. Kijiko moja unachanganya na maji moto ama warm moto ama maji warm, sawa. Kwanza unakunywa. Alafu ukishakunywa unajua itafanya nini kwanza kwa mwili? Itaenda ioshe colon kwanza, ioshe colon, ioshe hiyo colon yako ikuwe nyeupe nzwa. Itengeneze digestion yako. Sasa unaweza ukaenda kwa choo vizuri, idetox mwili yako, sawa. Hiyo kuamka unaamuka umechoka ni kwa sababu hauendi choo. Ndio maana unaumwa, mwili yako kila mahali inakuuma. Alafu ukishamaliza kuwa unajimassage kila joint, mahali panakuuma una massage. Lakini hata hiyo haijatosha, unahitaji kutumia vitu zina calcium, mifupa yako iwe na nguvu, sawa. Unahitaji kula vitu pia zina madini ya kufanya miguu yako ama nini yako ikuwe na nguvu. Na kitu ingine nataka niwaambie nikimalizia. Unaona kitu inaitwa hii kitu, usiwahi puuzia kwa maisha yako yote. Maisha yako usikose hii kitu. This is simsim. Hauwezi ukaiona because of filter. Hii ni simsim. Unaona hii simsim ina siri kubwa sana, na ndio unaona ni kakitu kadogo lakini kenye maajabu makubwa. Nataka kwanza niikule mkiona. Hii simsim nawambianga mimi nina akili. Nilikuwa nataka uione mbegu yake vizuri, manake mnaweza mkasema naonyesha vitu zingine. Si unaiona ni simsim? Ungefikiria ni nataka kuonyesha, nimeona ionekani vizuri nikasema wacha nikule juu lazima itakwama huku. Hii huwezi ukaiba. Hiyo simsim. Unaona penye nimekula hivyo? Chukua ublend. Kama uko na ile machine ama uchukue utwange. Ukishatwanga, kunywa maji yake. Itaenda kutoa uchafu na uchovu wote kwa mifupa. Iko na nguvu sana mpaka ya kiume. Na hiyo mafuta yake ukipata, itakuwa another video ya wababa. Umelike video? Umelike? Si umeandika? Nenda usaidie watu vijijini. Watu vijijini wanaumia. Nenda usaidie mtu yoyote mwenye anaumwa na mifupa kama wewe. Toa sadaka. Fanya ikuwe sadaka ambayo itatusaidia wakati tutatupa mwana ndani. Mtu akisikiza akipona, sadaka inaendelea. Mbarikiwe. Lazima ukule hivyo. Simsim. Na mchunge simsim ukikula inaamsha hisia. Kwani ni uongo? Inaamshanga hisia. Wajibu tuache.